Haleluya, watu wa Mungu, tunaendelea na mafunzo yetu ya FL Studio na leo tunaendelea tena kuifahamu zaidi piano roll sehemu ya pili. Nitafungua FL Studio, nitakuja kwenye channel rack, nita insert FL keys, nita right click, nitabonyeza piano roll, tayari italeta ukurasa wa piano roll. Takuja hii sehemu option hii ya settings, takuja view, na leo tutaangalia kipengele hiki cha ghost channels. Kipengele hiki cha ghost channels kinamsaidia mtumiaji wa FL Studio kuona vivuli vya instrument ya kwanza aliyoipiga katika ufunguo aliyouchagua kutengenezea beat. Hii inasaidia zaidi hasa kwa watumiaji ambao ndio wanaanza kutumia FL Studio mara ya kwanza, kwa sababu inasaidia asitoke nje ya key au ya ufunguo kwa kufuatisha vivuli vya instrument ya kwanza aliyoipiga kwa kutumia ufunguo aliyouchagua. Inafanyaje kazi? Kwa mfano hapa ukiona haya maneno ghost channels imewekewa tiki huku kushoto, upande wa kushoto hapa, lakini ukiantiki ikawa haina tiki kwa namna hii, maana yake haifanyi kazi. Ili ukiweka tiki inafanya kazi. Kwa mfano nikichora kwa kutumia FL Keys kwenye piano roll yangu hapa, mfano nitachora kodi za ufunguo C. Huu ni ufunguo C na hii ni C5, maanake ngazi ya tano ya ufunguo C. Kwa hiyo nitaanza kwa kubonyeza do ya ufunguo C. Hii ikimaanisha kwamba kodi nitakazopiga zitakuwa za ufunguo C. Kwa hiyo nitabonyeza, nitachora key ya ufunguo C ambayo itakuwa do ya kwanza ufunguo C, alafu nitaongeza noti ya pili na noti ya tatu. Na hapa nikwambie tu kwa kitu kimoja kwamba tunapochora noti zaidi ya tatu hivi, hii ni C, E, A, G, ni noti tatu hizi ambazo zimetokana ruti noti ya ufunguo C. Kwa hiyo zikiwa tatu, moja, mbili, tatu, zinaunda kitu kinachoitwa kodi. Kodi manake ni muunganiko wa noti tatu zilizopigwa kwa pamoja na kuleta sauti ya ulinganifu. Kama hapa nikiruhusu hivi. Kwa hiyo hapa nimetengeneza kodi. Kodi za ufunguo gani? Za ufunguo C. Kwa sababu gani? Tumeanza kwa kushika noti ya kwanza ambayo ni noti ya do ya ufunguo C. Tutayaona hayo mbele zaidi, hasa kwa kipindi kinachokuja. Basi hii ni kodi ya kwanza. Nita nani tena kodi ya pili. Kodi ya pili ni hii. Kodi ya tatu, kodi ya nne. Kwa hizi ni kodi za ufunguo C. Ndio biti yetu, hata tukitengeneza itakuwa ni biti ambayo ni ya Ufunguo C kutokana na kodi tulizopiga. Kwa hiyo hizi kodi zitatusaidia sasa hata tukiongeza instrument nyingine ya pili, mfano tuweke labda min Ds. Tukiweka min Ds alafu tuka right click tukaenda piano roll, utaona vivuli vya instrument ya kwanza tuliyopiga. Hivi vivuli vinaonekana kwa sababu ya hiki kinachoitwa ghost channels imewekewa tiki, lakini tukiantiki vivuli vinaondoka, ila tukirudisha hiyo tiki vivuli vya kodi za instrument ya kwanza tulizopiga zinaonekana kama unavyoziona. Kwa hiyo hapa tunaweza tukachora tena instrument ya pili kwa kufuatisha tu vivuli hivi na kutengeneza melody nyingine ya beat tunayoitengeneza. Kwa hiyo tunaweza kaweka hapa huku hazilii kwa sababu ziko chini sana, tutapandisha huku. Haya, tukicheza itasikika kama hivi. Hivyo ndivyo tunavyoitumia ghost channels kufuatisha au kuonesha vivuli vya instrumenti za mwanzo tulizozichora wakati wa kutengeneza beat yetu. Lakini pia twende zaidi katika sehemu hii ya view. Maana hii sehemu ya view nataka nikuoneshe vitu muhimu zaidi ambavyo vitatusaidia tunapoitumia FL Studio. Pia kuna sehemu hii ya round. Round maanake ni kuzifanya zile noti tunazozichora kwenye piano roll ziwe na round kwenye engo zake. Mfano hapa nimeweka round, zimekuwa na round mwishoni huku, au nikichora hapa nakuwa na round. Mara ya kwanza ilikuwa na kona zilizochongoka, lakini hapa zimekuwa na round kwa sababu nimeruhusu hii sehemu ya round nikaitiki. Lakini pia nikiondoa tiki narudi katika mfumo wa kona hii. Lakini pia kuna sehemu hii ya note colors. Hapa ni kubadilisha tu rangi za note tunazozitumia. Unaweza ukatumia rangi hii kama unavyoona rangi zimebadilika, rangi za nani zimebadilika. Kwa hiyo hapo ni muonekano tu. Pia tuna sehemu hii inayoitwa scale highlighting, tutaiona mbele huko. Hii inamsaidia mtumiaji wa FL Studio kuchagua aina ya ufunguo atakao utumia kutengeneza beat na kuchora kodi za ufunguo huo. Tutaona huko mbele, lakini nataka leo ni tuangalie zaidi kwenye hii piano roll button nyeupe na nyeusi zinamaanisha nini katika mpangilio wa piano roll. Basi tukija zaidi kwenye piano roll hapa, piano roll hii ina funguo saba, ina funguo saba.
Yaani ufunguo A, ufunguo B, ufunguo C, ufunguo D, ufunguo E, ufunguo F na ufunguo G. Na huku ni sauti za chini kabisa. Ni sauti za chini kabisa nikimaanisha bass. Hizi ni sauti za chini, manake mlio wake ni wa sauti za chini sana. Ngoja nitumie hii. Kama unavyoona hapa, kadri unavyoshuka chini sauti zinakuwa nzito zaidi. Unaona? Yaani hizi ni nzito zaidi za chini kabisa. Kwa hiyo zimegawika kwa partition kulingana na ufunguo. Mfano ufunguo C, tunaita ufunguo C ni ufunguo wa batani nyeupe zote, ikimaanisha kwamba hapa tunagusa au tunatumia batani nyeupe tu pasipo kugusa batani yoyote nyeusi. Hii batani nyeupe ni hizi. Mfano ufunguo C huu hapa uko ngazi ya 5 kutoka chini, uko ngazi ya 5. Mfano nikichora hapa, hii ni do ya ufunguo C, lakini kuna do ya ufunguo C ya ngazi ya 6 ambayo inakuwa ya juu zaidi. Kwa hiyo kadri tunavyopanda juu zinapanda na zenyewe napanda sauti. Hii ni do ya juu ngazi ya 7 ya ufunguo C. Sasa kutoka ngazi moja kwenda nyingine tunaita ni skeli ya ufunguo. Tunaita skeli ya ufunguo, ikimaanisha kwamba ni ule mpangilio wa sofa. Tulipokuwa wale ambao walipita shule ya msingi walikuwa wanajifunza kitu kinachoitwa kwenye sofa za muziki, do re mi fa sol la ti do. Hizo ndio tunaita sofa ambazo zinatengeneza kitu kinachoitwa skeli. Kwa hiyo kutoka hapa kuja mpaka kutoka C, funguo C ngazi ya 5 mpaka ufunguo C ngazi ya 6, maana yake hapa ni skeli. Ni skeli moja hapa imekamilika ya ufunguo. Kwa namna gani? Kwa kupiga zile sofa za ufunguo. Do re mi fa sol la ti do. Na hapa nikianza kupiga skeli za mfano za ufunguo C, itaanza hii ni do, re ni hii inayofuata. Na siri ya hapa ni hivi. Hapa kumbuka kuna vivuli vyeupe. Vivuli vyeupe hivi ndivyo ambavyo tunavitumia kwenye ufunguo huu C. Kwa hiyo tukianza na ufunguo C tuna kivuli cheupe, kinachofuata ni re. Hii ufunguo tunaruka zile nyeusi, vivuli vyeusi. Kwa hiyo tunaanza do, re, mi, fa, tunafuatisha vivuli vyeupe. La. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa hiyo tumeanza na do ya ngazi ya 5 ya ufunguo C hadi do ya ngazi ya 6 ya ufunguo C, ambayo tunaita imekamilisha skeli. Imekamilisha skeli ya ufunguo. Hivyo ndivyo tunasoma skeli ya ufunguo.